Mtazamaji wangu, leo hii mwenyekiti msaidizi mshikililizi wa chama Chadema Mheshimiwa John Heche ameweza kuibuka na ripoti nzito kutokana na kile ambacho kinazidi kuzungumzwa na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya saba kutokana na wao kupea uhuru makanisa ya Gojema kufunguliwa upya. Ila hatua hii Mheshimiwa John Heche ameweza kutofautiana naye kabisa. Mtazamaji wangu, kabla tujaendelea na habari za sasa, ninakupatia ofa maalum. Unapotaka kununua data, dakika au SMS kwa bei nafuu kabisa, tumia paybill number 386868. Ni rahisi, ni haraka na ni salama. Paybill number 386868. Nunua kwa bei poa, tumia kwa uhakika, furahia mawasiliano yako kila siku. Mtazamaji wangu, ningependa tuweze kutizama alichoweza kukisema Mheshimiwa John Heche, na ndipo ambapo niweze kukufahamisha nilichoweza kukuandalia leo hii katika video hii.
Serikali inazungumza kuhusu vitu, inazungumza kuhusu vituo vya mafuta, inazungumza si kuhusu nini, haizungumzi kuhusu maisha ya watu. Hebu tufumbe macho sisi wote tulioko hapa, tufikirie kwamba Dar es Salaam hii tumeamka hakuna mtu yoyote. Hizo barabara zina maana gani kama hakuna watu hapa? Hizo barabara mtajengea miti itembee hapa? Kama hakuna watu hapa, hivyo vituo vya mafuta vina maana gani? Kama hakuna watu, hivyo vituo vya polisi wataenda nzi humo? Kama hakuna watu, chochote unachoita duniani hapa kipo kwa ajili ya watu, sio watu kwa ajili ya hicho kitu. Ndio maana sisi tunasisitiza kwamba serikali ituambie ni watu wangapi waliouawa na watu wachukuliwe hatua, na hilo hatutarudi nyuma. Katika hilo hatutarudi nyuma, tutapush popote kuhakikisha hilo jambo hatua zinachukuliwa.
Naam, mtazamaji wangu, umeweza kumsikiza Mheshimiwa John Heche ameweza kuzungumza, ila kwanza kabisa mtazamaji wangu, itaweza kuwa jambo jema iwapo wewe hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike na kushare video zetu ili yetu moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, kama alivyoweza kuzungumza Mheshimiwa John Heche, swali nzito ambalo ameweza kuliibua, je, vipi kuhusiana na idadi kubwa ya vijana Gen Z walioweza kuaga dunia, maafisa wa polisi na hata viongozi wakuu katika chama cha CCM na serikali awamu ya saba kwa ujumla hawawezi kuzungumzia hatua hiyo ama swala hilo, bali kuzungumzia kuhusiana na hasara zilizoweza kufanyika katika biashara za kibinafsi na zingine zile zinazozidi kumilikiwa na wanasiasa maarufu katika Jamhuri ya Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, kile ambacho Mheshimiwa John Heche amejaribu kukizungumza kwa undani katika video hiyo ni ya kwamba uongozi mzima wa serikali ya awamu ya saba hivi sasa unaonekana kujali sana hasara iliyoweza kutokea wakati wa maandamano na kutojali raia ambao wanaozidi kutumia vitu ama vitu hivyo vilivyokuwa vimeweza kufanyiwa hasara. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba iwapo kama katika kituo cha mafuta na biashara za wafanyi biashara wa kibinafsi akiwemo akina Billnass mmiliki wa Nengatronics, iwapo kungekuwa hakuna vijana hawa Gen Z walioweza kuaga dunia, basi ni nani mwingine ataweza kununua vifaa hivyo ama bidhaa hizo? Na ndipo ambapo umeweza kuona Mheshimiwa John Heche ameweza kutofautiana pakubwa na kauli iliyoweza kutolewa na kuonekana kuwa na hasara mno. Mheshimiwa John Heche kile anachojaribu kukifanya pia ni kudhihirisha wazi kwamba uongozi mzima wa serikali ya awamu ya saba haiko tayari kujali wale walioweza kuaga dunia katika maandamano, ile hali wameweza kuahidi ya kwamba wapo tayari kufanya mabadiliko na hata kuitisha vikao na baadhi ya vijana Gen Z kueleza sababu zilizoweza kuchangia maandamano yao yaliyoweza kufanyika tarehe ama siku sawia na ile ya uchaguzi mkuu.
Mtazamaji wangu, hatua hii ambayo John Heche ameweza kuizungumza kwa njia moja ama nyingine ipo na uzito mkubwa, jambo ambalo linazidi kuibua maswali na hata huenda mwisho siku ikawa ni jambo ambalo litaweza kuonyesha pigo kubwa kwa viongozi wakuu katika chama cha CCM. Hatua ile ambayo inazidi kufanyika hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania baada ya suala la maandamano kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania, viongozi pekee wa chama Chadema ndio ambao wako mbioni kwa ajili ya kujulia hali wote wale walioweza kupata majeraha katika maandamano, pia kujaribu kuwa karibu na familia zilizoweza kupoteza wapendwa wao wakati wa maandamano, jambo ambalo ni tofauti kabisa na kile kinachozidi kufanywa na viongozi wakuu wa chama cha CCM ama serikali ya CCM. Gumzo nzito hivi sasa linalozidi kujadiliwa, je, ni kipi ambacho viongozi wakuu wa serikali awamu ya saba hivi sasa wataweza kukifanya ili idadi kubwa ya wananchi waweze kuamini kile walichokuwa wakikifanya na hata kuitisha mikutano, mijadala mizito kufanyika kuhusiana kati ya serikali na vijana Gen Z wapo tayari kufanikisha walichoweza kukijadili na kufikia makubaliano, ila kwa dalili inayozidi kuonekana mwisho siku inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo viongozi hawa wakuu wa serikali ya awamu ya saba wanaoonekana kuwa binafsi, tofauti na jinsi ambavyo watu wanazidi kutarajia kuona mabadiliko yakiwa yanafanyika. Pia mtazamaji wangu, hatua ambayo imeweza kufuatia baada ya jinsi ambavyo mchungaji Gwajima kanisa lake limeweza kuachiwa huru na pia ni mwanachama wa CCM. Hivi sasa idadi kubwa ya vijana Gen Z na Watanzania wengi katika mitandao ya kijamii wanazidi kushinikiza uhuru wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Sawa, aliweza kunyimwa fursa ya kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu, ila haitakuwa jambo jema iwapo ataendelea kumshikililia na pia kumnyima uhuru wake wa kujumuika pamoja na baadhi ya jamaa wake wa karibu na hata wafuasi wake waliokuwa wakimfuatilia katika mitandao ya kijamii. Mtazamaji wangu, amini usiamini, kauli hii imeweza kujadiliwa pakubwa, jambo ambalo linazidi kushinikiza viongozi wakuu katika serikali ya awamu ya saba. Huenda tukaweza kuona uhuru wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Yakumbuke kwamba kakake mkubwa Mheshimiwa Humphrey Polepole, Agostino Polepole, pia aliweza kutoa ilani ama aliweza kudai kwamba iwapo Mheshimiwa Humphrey Polepole hataweza kuachiwa huru kwa masaa 72, basi ataweza kufanya jambo ambalo litaweza kushangaza Jamhuri ya Tanzania. Ila sote tunazidi kutarajia na kuamini kwamba popote aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kuachiwa huru, jinsi ambavyo makanisa yake Mchungaji Gwajima yameweza kuachiwa huru. Ila mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, itakuwa vema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na Mheshimiwa John Heche dhidi ya uongozi mzima wa serikali ya awamu ya saba. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.